الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب لا يقول عبدي وأمتي. باب لا يقول عبدي وأمتي. Mlango uliokuja kubainisha kwamba haifai kusema abdi wa amati, kwamba mja wangu na kijakazi changu. Abdi ni mtumwa, yani mtumwa wangu. Abdi sema mtumwa wangu, wa amati na kijakazi changu. Maana kijakazi ni yule mwanamke ambaye ni mtumwa, aljaria. Mwanamke ambaye ni mtumwa anaitwa ama, na mwanamume ambaye ni mtumwa anaitwa abd. Maksudu tarjama, maksudio ya tarjama katika mlango huu, annahyu an qawli abdi wa amati, annahyu an qawli abdi wa amati, katazo la kusema mja wangu wa amati, yani kusema mtumwa wangu wa amati na kijakazi changu. Wanahwihima min al-alfaz, na mfano wa matamshi haya. Wanahwihima na mfano wake, min al-alfaz, katika matamshi haya. Mithlu qawli rabbi, mfano mtumwa kusema rabbi, anamkusudia nani? Yule muungwana anayemiliki, akasema rabbi au sayyidi, akasema rabbi, mlezi wangu au bwana wangu, wa sayyidi, akamwita mtumwa wake sayyidi, au akasema maulai. Zote hizo zina maana hiyo hiyo moja ya rabbi. Ni nini katazo la hilo? Nini sababu ya kukataza matamshi haya? Fa inna talaffudha bihadhihi al-alfaz, hakika kuyatamka matamshi haya, wa amthaliha, na mfano wake, yuhimu almusharakata fi rububiyya, inaitazana za kushirikiana Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake katika ubwana, kwamba Allah anashirikiana na waja wake katika nini? Katika ubwana. Fanuhiya anha, yakakatazwa matamshi haya, taaduban ma'a rububiyyati llahi azza wa jalla, kwa lengo la kuwa na adabu pamoja na ubudia wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliajli himayati tauhidi, na kwa lengo la kuihami tauhidi, bisaddi zarai almufdiyati ila shirki, kwa kuzuia zile njia ambazo zinapelekea katika shirki. Wadhakara baadhi ahli alilmi, na wametaja baadhi ya ahli alilmi ala anna nahya huna litahrim, kwamba katazo hapa ni la tahrim, kwamba ni haramu moja kwa moja. Mwenye kumuita mtumwa wake akasema mtumwa wangu, yani abdi wa amati, au mtumwa kusema kwamba rabbi au sayyidi, umeona kwamba swala hili ni haramu moja kwa moja. Waqala akharun, na wamesema wengine katika maulama, annahyu huna lilkaraha, annahyu huna lilkaraha, kama katazo hapa ni la karaha, ni la kuchukiza. Wadhalika liannahu wa huwa sahih, na hii ndio kauli sahihi, wa huwa sahih, na hiyo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi. Wadhalika liannahu min jihati aladab, na hivyo kwa sababu imekatazwa kwa sababu ya nini? Ya kuwa na adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika liannahu jaa fi alquran, na hivyo kwa sababu imekuja katika Qur'an tukufu, ma yadullu ala jawazi dhalika, yale katika nasu ambazo zimekuja juu ya kulijuzisha hilo. Mithlu qawlihi sallallahu, mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema akiwa anataja hikaya kutoka kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, udhkuruni inda rabbik. Yusuf pale alipomwambia Yule nani alipomwambia yule mmoja katika sahibai sijini, katika wale vijana wawili aliokuwa nao jela, akamwambia mmoja wapo yule ambaye alidhania kwamba ataokoka na adhabu, kwamba hatauawa, akamwambia udhkurni inda rabbik, kwamba nitaje kwa nani? Kwa bwana wako, kwa huyo mola wako, rabbika, yani kwa huyo mtumwa wako, kwa huyo bwana wako. Akatumia lafzi nini? Rabb. Udhkurni inda rabbik ay almalik, udhkurni inda rabbika almalik, kwamba ukienda nitaje kwa huyo bwana wake ambaye ni mfalme, bwana wako ambaye ni mfalme, kwamba mimi nimefungwa na nimetiwa jela, kwamba sujintu wa ana madhuluman, mimi nimefungwa hali ya kuwa nini? Hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa, basi nikumbushe. Lakini halikuwa hilo, fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Allah anaendelea kubainisha neno la nini? La arab, kwamba akawa amemsahaulisha shaytani kumkumbusha nani? Yule bwana wake. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akawa ameishi ndani ya jela miaka mingi, yani Yusuf alayhi salatu wassalam. Hiyo ni dalili ambayo inaonyesha kwamba inafaa kuita jina hili na kwamba nahi ni ya nini? Ni ya karaha. Na hiyo ni ya karaha, lakini kwamba swala hili linakuwa linafaa. Walianna rububiyata huna, na kwa sababu rububia, yani ule ubwana uliotajwa hapa, walianna rububiyata huna, na kwa sababu ubwana uliotajwa hapa, almaqsudu biha ma yunasibu albashar, maksudio yake ni ule ubwana unaoendana na nani? Na mtu, yani mwanadamu ni bwana na mwanadamu ana ubwana, na Allah subhanahu wa ta'ala wataqaddasa tamajjada na nini? Ana ubwana. Lakini hapa ubwana unafanyaje? Ikhwa, unatofautiana. Mithlu rabbi dar, mfano bwana wa nyumba, yani mtu mwenye nyumba, wa rabbul abdi, na bwana wa mtumwa, wa huwa rajul alladhi yamlikuhu, naye ni mtu ambaye anafanyaje? Anamiliki huyo mtumwa. Kwa hiyo unakuta kwamba ule ubwana na usaidi wake ukiwa ni wa binadamu unakuwa na nini? Unakuwa ni nisbia, unakuwa ni nini? Nisbia, kwamba ubwana wako unakuwa unakomea pahala, lakini ubwana wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ubwana ambao ni shamil kamil, ambao unakuwa ni wenye kuenea uliokamilika. La ya'tariha ayu nafsin, ubwana wake Allah subhanahu wa ta'ala hauingiliwi na upungufu wowote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala falahu as-siyadatu al-mutlaqa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anao ubwana ambao ni wa moja kwa moja ambao umekamilika. Fahadhihi al-alfaz kulluha yajibu an tujtanaba ta'adduban ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Alfadhi hizi zote inafaa kujiepusha nazo kwa ajili ya kuadabika na kutia adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Naam.
في صحيح أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقول أحدكم أطعم ربك وارزق ربك وليقل سيدي ومولاي، ولا يقل أحدكم عبدي وأمتي، وليقل فتاي وفتاتي وغلامي.
Naam, amestadili Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu kwa lengo la kuonyesha kwamba inakataza kusema kwamba abdi wa amati na matamshi mengineyo au sayyidi wa maulai, kwamba ni makruh, inachukiza kusema matamshi haya. Akastadili hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum at'im rabbak, asiseme mmoja wenu mlishe bwana wako, wa wadhi rabbak, na mkoshe au mtawadhishe bwana wako, waliyaqul sayyidi wa maulai, na aseme sayyidi wangu na maula wangu, yani aseme sayyidi, aseme sayyidi wangu Ambao na sayyid maana katika maana zake ni bwana, wa maulai pia aseme nini? Maulai. Kwa hiyo kusema neno maulai inafanyaje? Inafaa. Wala yakul ahadukum, wala aseme mmoja wenu abdi wa amati, abdi wa amati, aseme mtumwa wangu na kijakazi changu. Waliyakul fataya wa fatati, aseme kijana wangu wa kazi, wa fatati na kijakazi wa na msichana wangu wa kazi, msichana wangu wa kazi, wa ghulami kijana, wa ghulami kijana wangu. Naam,
الأولى النهي عن قول الثانية لا يقول العبد ربي ولا يقال له عبد ربك. الثالثة تحريم الأول قول فتايا وفتاتي وغلامي. الرابعة تحريم الثاني قول سيدي ومولاي. الخامسة التنبيه للمراد وهو تحقيق التوحيد حتى في الألفاظ.
naam. Anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kuweka mambo wazi, anasema wa fi masail alula an-nahy an qawli abdi wa amati, katazo la kusema abdi wa amati. Athania la yaqulu al-abdu rabbi, asiseme mja, yani asiseme mtumwa kusema rabbi, asiseme bwana wangu. Wala yuqalu lahu at'im rabbaka, na wala asiambiwe yeye kwamba nini, kwamba mlishe bwana wako. Athalitha taalimu al-awwal, kumfundisha wa kwanza, ay wa huwa sayyid al-awwal, huwa sayyid, iqayyid hapo ili sije kutoka. Taalimu al-awwal qawlu fataya wa fatati wa ghulami, kumfundisha wa kwanza ambaye ni as-sayyid, yani yule bwana ambaye ni muungwana anayemiliki yule mtumwa, kwamba yule muungwana asimwambie mtumwa wake kusema fataya, yani asimwambie kwamba abdi wa amati, bali aseme fataya wa fatati wa ghulami, yani aseme kijana wangu wa kazi au msichana wangu wa nini, msichana wa kazi. Athalitha, masala ya tatu, الرابعة مسألة ya nne, تعليم الثاني، تعليم الثاني أي العبد والأمة. الثاني العبد والأمة، قيدوه يا إخوة. الرابع تعليم الثاني العبد والأمة، kwamba kumfundisha wanne wa pili naye ni alabdu ni mtumwa, wal ama na mjakazi, kwamba waseme sayyidi wa maulai, waseme sayyidi wa maulai. Alkhamisa, masala ya tano, atanbihu lilmurad, atanbihu lilmurad, tanbihi kutanabahishwa muradi, yani nini muradi wa kukataza nini? Kutanabahishwa muradi wa kukataza kutamka matamshi haya, na mradi wake huwa tahqiqu tauhid, nayo ni kuihakikisha tauhid na kuithibitisha hata fil alfaz, hata katika matamshi, hata fil alfaz, hata katika nini, katika matamshi. Wa fihi tanbih, wa huwa kwamba wengi katika ikhwa na ahyana inakuwa ni vibaya kwamba hao ikhwa wakiwa ni katika ahlus sunna wal jamaa, kwamba huwa wakisoma baadhi ya alfaz, kwa mfano katika hadithi au katika fiqh, kwamba wakakutana na ibara ambazo zinazungumzia khadima. Tumeelewana hapo? Ibara inazungumzia khadima, mfanyakazi au mfanyakazi wa ndani. Ibara za mafuqaha wa zamani hasa hasa wakizungumzia kwamba wa an takuna lizawjati khadima, au hata katika masala ya nani, katika masala ya imtau almar'a wa matti'uhunna, yani mut'atu almar'a, yani kumstarehesha mwanamke kwa mfano aliachwa au kumwekea mfanyakazi wa ndani mwanamke. Ukikutana neno khadima, neno khadima katika aqwalu za fuqaha na hata katika aqwalu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake sio khadima kwa maana ya hawa wafanyakazi dada zetu ambao wanakuwa wanafanya kazi za ndani.
Maana ya khadima katika nani maneno yao ni khadima kwa maana ya nini? Ya kijakazi, yani mtumwa. Tumeelewana hapo? Kwa mfano mtu ameoa, wanasema kwa mfano mtu ameoa mwanamke tajiri, ambaye mwanamke huyo yeye kwao hapiki, naam kupika na kujua, lakini kwao hapiki, hafui nguo, hachoti maji, hapigi nguo za mume wake, nguo zake wala za mwingine pasi. Kwa wao alivyozoesha tangu amezaliwa kwa baba yake, ananyeshewa, na wakati yuko mdogo alikuwa anaoshwa, na alipokuwa mkubwa kila kitu viatu anapangusiwa kutoka. Tumeelewana hapo kwamba mtu akimuoa mwanamke wa sampuli hii inabidi amkalishe kama vile alivyokuwa kwao. Tumeelewana hapo? Amkalishe kama vile alivyokuwa wapi? Kwao. Na hapo inabidi watu wafahamu, hasa tulabu ilmi, kwamba mtu uangalie, ujipime, uangalie kwamba haya maji nikiingia kwamba yatakuwa marefu juu, yani yatanifikia, au yatakuwa chini kwenye ugoko, yani yatakuwa nusu saa. Kwa maana nikiinama hivi nagusa mpaka chini kama kawaida. Mtu atazame, sio baadaye anakuja kuanza kusema kama mwanamke anataka dunia. Yeye hii dunia iko nayo tangu wapi? Tangu kwa baba yake. Kwa hiyo hata kija kwako lazima akae kama vile alivyokuwa nini, alivyokuwa kwao. Tayib, haya yatakuja katika kitabu Nafaqat katika fiqh insha Allah. Lakini hapa nataka kuzungumzia hivi, utakuta kwa huu ufahamu wa kwamba khadima, mfanyakazi, kwamba ni kama hawa wafanyakazi za kina dada zetu. Utakuta kwa mfano mtu ana mfanyakazi nyumbani na ni katika Ahlus Sunna, mutamassik bil kitabi wa sunna ala fahmi salaf salih, ana mfanyakazi ndani. Huyo mfanyakazi hajistiri, yani hajistiri kwa ajili yake, yeye anamuona kama eti mtumwa, kwamba kama tulivyosema kwenye Safina na katika elimu nyingine kwamba mtumwa istira yake ni katika nini, mabaina sura wa nini rukuba, au naona hapo. Ingawa katika madhhabi ya Shafi'i kwa wale nani maulama wa Shafi'i wa kama hivi, wao wanasema hata mtumwa yani kadri kama mtumwa yupo, wanasema hijabu yake ni kama hijabu ya nani, ya al-hurra, yani Shafi'ia kwa zama hizi. Sasa utakuta kwamba mathalan masalafi wameenda mathalan salafi au sunni, ahlu sunna amewaalika ahlu sunna wenzake nyumbani, ahlu sunna amewaalika ahlu sunna wenzake nyumbani. Mara wanashangaa, wanaona mwanamke anakuja na nini, anakuja na sahani au chupa ya chai, nywele ziko wapi? Ziko wapi? Ni mzuri mwanamke huyo, yaani huyo binti ni mzuri kwa kutazama sisi sema baada hapo kwamba huyu mwanamke ni mzuri, lakini yeye anamuona kwamba eti anaona kama eti ni kama mtumwa, kwa sababu yeye kasema lafu nini khadim, wakati hajalielewa hilo lafu. Lafu ni khadima katika akwali za fuqaha na katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni nini ya ikhwata? Mtumwa huyu hapa amekuja kufanya kazi, ni kama mkeo, yaani huyu daraja yake ni kama nani? Ni kama mke wako, ni kama watoto wako daraja yake. Kwa hiyo huyu kwa sababu sio mke wako, sawa, ni lazima jistiri. Kwa hiyo hilo jambo lazima tulifahamu. Kwa nini sisi tunakosea? Mtu unaenda kwenye nyumba mathalan, mtu anakukaribisha, mara unaona mtu anakuja amevaa sketi nusu saqi, unaona, na huko nywele zimefanyaje? Vipi hapo? Basi ni msichana wangu wa ndani. Vipi msichana wako wa ndani ni vipi? Huyu umemwajiri, unaona, na hairuhusiwi kumpiga na wala hairuhusiwi kufanya kaza. Amekushinda, mwambie aende wapi? Aende nyumbani. Masuala ya kumnyanyasa sawa na kufanyia kazi, hayo masala hakuna. Yaani hairuhusiwi mathalan mtu anamfanya kazi wa kazi au ana msichana wa kazi au ana mwanamume wa kazi, kijana wa kazi, eti akampiga hivyo hiyo. Hasa akiwa ni mkubwa, ni mtu anajielewa, anajitambua. Unaona, akiwa mdogo naam, unaweza kumpiga kwa sababu ya nini? Ya kumfundisha. Kama vile ambavyo mtu anaweza akawa na mtumwa akamsomesha akawa na adabu na nini, akapata ujira. Ama kumpiga mtu mzima kisa eti mfanyakazi au kadha, hilo jambo hakuna, amekushinda, achana naye. Hayo mafahimu na mimi tuyafahamu, tusije tukatafsiri vibaya akwali za kufahamu. Inshallah hii itabainika tutakapokuwa tunazidi kufanyaje somo, hasa hasa katika kitabu an-nikahi na hasa hasa Katika kitabu nini? An-Nafaqat. Naam, اقرأ.
قال الإمام رحمه الله: باب لا يرد من سأل بالله.
طيب, anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kubainisha almanahi al-lafdhiyya, kubainisha almanahi al-lafdhiyya, mambo ambayo yamekatazwa, matamshi ambayo yamekatazwa. Akaleta mlango katika kubainisha mambo haya, akasema babu la yuraddu man sa'ala billah, mlango uliokuja kubainisha kwamba haifai kumkatalia yule aliyeomba kwa ajili ya Allah, kwa Allah. Haifai kumkatalia yule aliye ameomba kwa Allah au kwa jina la Allah au kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akakuomba kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema billahi alayka atuni kadha, tayib, kwamba nipe kitu fulani, basi ni lazima mtu huyo simkatalie. Maqsudu tarjama, maqsudia tarjama annahyu an raddi man sa'ala billah, annahyu an raddi man sa'ala billah, kukataza kumkatalia yule ambaye amekuomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au sifa katika sifa zake. Kukataza kumkatalia kumpa yule ambaye ameomba kwa ajili ya ameomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au kwa Allah au sifa katika nini, katika sifa zake. Lianna man sa'ala billah, kwa sababu yule mwenye kuomba kwa jina la Allah au kwa Allah subhanahu wa ta'ala au akaomba kwa jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, au istaadha bihi minka, au akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajikinga na wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akasema a'udhu billahi mink, sawa, a'udhu billahi mink, kwamba najikinga kwa Allah kutokana na wewe. Huyo mtu jiweke mbali naye. Akikuomba kwa ajili ya Allah mpe, yani kwa Allah mpe, na akijikinga na wewe kutokana na Allah akasema mimi najikinga na wewe, mimi najikinga kwa Allah kutokana na sheria yako au kutokana na wewe, jiweke mbali na mtu huyo. Tumefahamiana? Kwa nini? Faqad sa'ala bi'azim, kwa sababu huyu ameomba kwa kitu kikubwa. Wastaadha aidan bi'azim, na kwa sababu amejikinga na kitu kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa mwanamke katika wanawake. Falamma staraba ilaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkaribia yule mwanamke akasema a'udhu billahi minka, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba najikinga na Allah kutokana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad sa'alti laqad usti bi'azimi, hakika umejikinga na kitu kikubwa. Fa'alhiki bi ahli, kwamba nenda nani au nenda kwa ndugu zako. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fatalaqa, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo amemwacha bighairi masisi, bila hata kukutana naye sallallahu alaihi wasallam. Falwajib, jambo ambalo ni wajib, alla yuradda ahadun sa'ala billahi, kwamba haifai kumrejesha mtu yeyote ambaye ameomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, lianna raddahu, kwa sababu kumrejesha na kumkatalia tanaqusun fillahi azza wa jalla, inakuwa mtu amepunguza katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walilulamai thalathatu aqwal fi raddi sa'il, walilulamai thalathatu aqwal fi raddi as-sa'il wa adam raddihi. Maulama wana kauli tatu juu ya kumkatalia yule mwenye kuomba au kutomkatalia. Maulama wana kauli tatu, kuna kauli tatu za maulama kwa yule aliyekuomba kwamba umkubalie au umkatalie. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, tahrimu raddihi mutlaqa, kwamba haifai kumkatalia moja kwa moja. Mtu anakuja na kuomba Billahi azza wa jalla, kwamba anakuomba kitu kadha billah, kwamba ni wajibu mtu mutlaqa, hakuna tafsiri. Alqawlu thani istihbabu raddihi, kwamba ni sunna inapendeza kumkubalia. Istihbabu raddihi, kwamba inapendeza, istihbabu raddihi, kwamba inapendeza kumkubalia. Wa karahiyatu raddihi, na inakatazwa kufanyaje? Inakatazwa kumkatalia. Wa karahiyatu raddihi, na inakatazwa kufanyaje? Kumkatalia. Alqawlu thalith, kauli ya tatu, at-tafsil. At-tafsil ni kumkubalia, yani ni at-tafsil wa huwa sahih, ni tafsiri upambanuzi. Alqawlu thalith at-tafsil ni upambanuzi, wa huwa sahih, nayo ndio kauli iliyokuwa sahihi. Ma huwa tafsil? Tafsiri yenyewe ni hivi, upambanuzi wenyewe ni hivi. Kwanza, tahrimu raddihi, ni haramu kumrejesha, yani kumkatalia. Tahrimu raddihi ni haramu kumkatalia. Idha tawajjaha bimuayyan fi amrin muayyan, idha tawajjaha bimuayyan fi amrin muayyan, pale atakapokuwa maombi yake amemwelekezea mtu maalum kwa jambo maalum, akaenda kwa mtu fulani akamwambia kwamba billahi na kuomba unipe kitu fulani, unisaidie kitu fulani, kwamba hapo itakuwa ni haramu kumkatalia. Fahuna yuhramu raddi, inakuwa ni haramu kumkatalia bisharti alqudrati ala almas'ul, bisharti alqudrati ala almas'ul, kwa sharti uwe na uwezo wa kuweza kumpa kile alichokuomba. Bisharti alqudrati ala almas'ul, kwa sharti ya kuwepo uwezo wa kumpa kile ambacho ameomba. Wa adami dharar, ni asipatikane madhara, kwamba ukimpa kitu hicho utadhurika, ima katika mali yako au katika nafsi yako. Pia wa adamu al-ithm, pia isipatikane madhambi, ikawa amekuomba kitu ambacho ni haramu, akakuomba umnunulie sigara au bangi au madawa ya kulevya, au akakuomba umsaidie kwenda kuandamana maandamano, fanya vurugu. Haya ni mambo ambayo ni nini? Ni mambo ambayo ni haramu shar'a. Kwa jambo ambalo ni haramu haifai. Au akakuomba umsaidie katika masuala ya huququl walidain, kuwaasi wazazi wawili, amegombana mzazi wake au mzazi wake amemsemea vibaya, akakuomba kwamba na kuomba twende tukasaidiane kumpiga baba. Hii ni jambo ambalo ni la haramu. Tayib, huko ni tafsiri hapo. Istihbabu raddi, istihbabu arraddi, kwamba kufaa kumkubalia. Istihbabu raddi, kufaa kumkubalia. Na hapo idha kana sualu, litakapokuwa swali, yani itakapokuwa yale maombi aliyokuomba, idha kana asualu, itakapokuwa yale aliyokuomba, naam, laysa limuayyani, sio ombi ambalo limemwendea mtu maalum. Laysa limuayyani, sio ombi ambalo limemwendea mtu maalum. Mithlu an yasala, mfano mtu kuuliza alkathirina minan nas, mfano mtu kuwaomba watu wengi tu, akaja kuwaomba watu wengi kusema jamani, na haja kadha na kuombeni mnisaidie. Hapa inakuwa nini? Inafaa kwa kila mmoja kufanyaje? Kumkubalia, akaenda akamsaidia. Ama kwamba wote ni lazima wafanye hivyo, la. Kwa hapa inakuwa nini? Inakuwa inafaa, yani mustahabu lahum, inakuwa inafaa. Ibahatu raddi man sa'al, kwamba kufaa kumkubalia yule aliyeomba, kwamba inafaa kumkubalia. Vipi inafaa? Idha kana ya'rifu minhu alkadhib, ikiwa inajulikana kwake yeye. Idha kana yu'rafu minhu alkadhib, ikiwa Inafahamika kwa yeye kwamba ni muongo. Tunamjua kwamba yeye kazi yake ni kuomba. Akikaa kidogo akija hapa anasema bwana nimekuwa na mama. Akikaa kidogo anamuua baba yake. Hajakaa kidogo anasafiri. Hajakaa kidogo mtoto wake anaumwa yuko hospitalini. Hajakaa kidogo akajiita Mganda wakati ni Mtanzania. Hajakaa kidogo akajiita Burundi. Hajakaa kidogo ndugu yake kaanguka na nini na gari, alikuwa anasafiri kuelekea mkoani, alipofika Morogoro gari imefanyaje? Imepinduka. Kwa hiyo anataka nauli ya kufika sehemu ya tukio. Hajakaa kidogo nina kesi, na hiyo kesi kuna nini imesingiziwa. Kwa hiyo kama mfahamu kwamba huyu ni mtu wa nini, ni mtu wa kupiga mikando, sawa. Kwa hiyo huyo inafaa mtu kumpa na inafaa kufanyaje? Inafaa kumnyima. Naam, yaqra.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعطوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن دعاكم فأجيبوه، ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا آياتكم فإذا رواه أبو داود والنسائي بسند صحيح.
Naam. Hapa musannif rahimahullah al-Imam al-Mujaddid lida'wah al-islahiyya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ametaja hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ista'adha billahi fa'idhuhu, ikiwa mtu amejikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala fa'idhuhu, basi mkingeni. Yani kwa mfano mithla an yaqula a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe akishakwambia hivyo jiweke mbali na huyo bwana. Kama ni mke mzee, talaka zake tatu, aende nyumbani ili usimkaribie moja kwa moja. Umeelewana hapo? Kwa li'annahu ista'adha bi'adhimi, kwa sababu ameomba kwa nini? Amejikinga na kitu kikubwa. Waman sa'ala billahi fa'atuhu, na yule mwenye kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwa jina Allah au kwa sifa katika sifa za Allah au majina yoyote, sawa, fa'atuhu, mpeni, ta'dhiman lillahi azza wa jalla, kwa lengo la kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman da'akum fa'ajibuhu, na yule atakayekuiteni atakayekualikeni katika harusi au akakuiteni katika chakula, faajibuhu, basi mjibuni, itikieni wito. Faajibuhu, itikieni wito. Waman da'akum faajibuhu, na yule ambaye atakuiteni wito, ima wito wa chakula au wito wa harusi, faajibuhu, basi itikieni wito. Na hapa wengi katika maulama wameitafsiri hii hadithi kwa katika faajibuhu, katika waman da'akum faajibuhu, wameitafsiri kwa maana ya al-urus, harusi, atakayekuiteni katika nini? Katika harusi. Na wengine wameifanyia taamini, lakini wengi katika maulama, jumhuri ulama, wameitafsiri kwa maana ya nini? Ya harusi, kwamba atakayekuiteni katika harusi yake basi mwitikieni. Waman sanaa ilaykum ma'rufan fakafiruhu, na yule ambaye atakufanyieni maarufu, atakufanyieni wema, fakafiuhu, basi mlipeni kwa huu wema wake, mpeni mkafa, mpeni mkafa. Hata kwa kusaidi hivyo inaitwa mkafa. Mpeni mkafa kwa maana lipeni ule wema aliyofanyaje, aliyokupeni, aliyokufanyeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hamjapata cha kulipa, ikiwa hamjapata cha kulipa, fad'u lahu, basi muombeni dua. Hatta turau, katika riwaya ya hatta turau, sawa, hatta turau ay hatta tadhunnu, Mpaka mdhanie, hatta tadhunnu, mpaka mdhanie, annakum qad kafatumuhu, kwamba nyinyi mmelipa zile ihsan alizofanyeni. Na katika riwaya ya hatta tarau bifathi ta, ay hatta ta'lamu, mpaka mjue, hatta ta'lamu, mpaka mfanyeje, mpaka mjue kwamba yeye amekufanyeni nini, mjue kwamba mmemfanyia mkafa, mmemlipa. Kwa hiyo mtaendelea utaomba mpaka ije katika dhana zako au ujue katika dhana kwamba hapa huu wema alionifanyia nishamlipa. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i bi sanadin sahih. Hadithi hii imepokea Abu Daud an-Nasa'i kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Naam, wa fi masail.
قال الأولى إعادة من استعاذ بالله، الثانية إعطاء من سأل بالله، الثالثة إجابة الدعوة، الرابعة المكافأة على الترجمة، الخامسة أن الدعاء مكافأة لمكافأة الاصطلاحي، الثالثة قوله حتى تروا أنكم قد كافأتموه.
Naam, anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah bitafsiri tarjama al-ula i'adatu man ista'adha billah, kumkinga yule mwenye kuomba kinga kwa Allah, kumkinga yule mwenye kuomba kinga kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Athania i'fa'u man sa'ala billah, kumpa yule ambaye ameomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameomba kwa jina la Allah au majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au sifa katika sifa zake. Athalitha ijabatu da'wa, kuitikia wito. Athalitha ijabatu da'wa, kuitikia wito. Wa ijabatu da'wati mustahabun, na kuitikia wito ni jambo ambalo linapendeza, ni sunna. Inda aljumhur, kwa jumhuru alfuqaha, khilafan lidhahiriyya, kinyume na madhhabi ya dhahiriyya, fa huwa wajibun indahum, kwani inda dhahiriyya kwamba ijabatu da'wa ni nini? Ni jambo la wajibu. Wasahihu, na kauli iliyokuwa sahihi, ma dhaba ilayhi aljumhur, ni kauli ambayo wameenda nayo jumhuru alfuqaha, wa huwa anna ijabata ad-da'wa mustahabun, nayo ni kwamba kujibu da'wa, kujibu wito na kukubali wito, mtu amekuita ukaitikia wito, ni jambo ambalo ni mustahabun, ni jambo lenye kupendeza na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa fil urfi, isipokuwa kujibu wito wa harusi. Mtu akikuita katika harusi, katika walima, fahiya wajibatun bishurut, kufanya hivyo ni wajibu. Kwa nini? Kwa masharti. Kufanya hivyo ni wajibu kwa nini? Kwa masharti. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, yani mtu amekuita katika harusi yake kwamba uwepo na uhudhurie, au akakuita katika walima, inafaa inakuwa ni wajibu kuitikia wito wake kwa masharti. Sharti la kwanza, an yakuna da'i musliman, an yakuna da'i musliman, awe yule ambaye amekuita katika walima au katika harusi ni Muislamu. An yakuna da'i musliman, au yule ambaye amekuita kwa ajili ya kuhudhuria harusi yake au walima awe ni Muislamu. Ashartu thani an yakuna da'i mimma la yajibu hajruhu au yusan, au yule ambaye amekuita katika harusi si katika wale ambao ni wajibu kuwahama, kuwakata. Mtu akawa na mukhalafati lazima mkate, kwa sababu hajru ahli al-maasi wa ahli al-bid'a min usuli ahli sunnah wal jamaa, kuhama watu wa maasi na watu wa bid'a ni katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa. Tutakuja kusoma insha Allah kama alivyokariri maimamu wetu wa ahli sunna na Imam al-Ajuri na wengineo katika sharia, ameyakadimu masala haya. Kwa hiyo Asiwe ni katika wale ambao wanataka kuwakata, kuwatenga, kuwaweka kando, au yusanu au ni sunna inasuniwa. Athalith alla yakuna hunaka munkar, isiwe huko ambako umeitwa kwenye harusi kama kuna mambo ya munkar, kuna miziki, kuna nini, wanawake wamejiweka wazi, wamejirusha kama wanavyosema, hii itakuwa haifai. Mara unaenda kuna ngoma, kuna kadha, kuna munkar, haifai kuhudhuria. Illa fi halatin wahida, isipokuwa katika hali moja itafaa katika hilo kama kuna munkar. Wa huwa wahiya, na hiyo hali istitaatu izalati munkar, uwezo wa kuondoa nini munkar, ikawa wale watu wanakuheshimu. Kama ukifika pale utawaambia wale ambao washafunga msika kwa lengo la kupiga muziki, utawaambia fungeni, yalla ondokeni. Kama washaleta ngoma kwa aina zake zote, maana utakuta kila makabila na ngoma zake, naona basi utafika pale utawaambia jamani, ondoeni, kama mjaondoa hii ngoma mimi naondoka. Na wao wanaona kwamba kutohudhuria harusi yao wao itakuwa harusi imekosa baraka. Kwa hiyo wanaona kwamba usituharibie harusi, ondoka tena, usirudi tena. Kuna uwezekano kuweza, yani kuna istifaa, kuna uwezo kuweza kuondoa nini, kuondoa munkar hapo. Hapo mtu ataruhusiwa kufanyaje kwenda. Arabi, sharti la nne, an yakuna da'i, naam. Arabi, sharti la nne, alla yakuna kasbuhu kulluhu muharrama, alla yakuna kasbuhu kulluhu muharrama, isiwe kazi yake na chumo lake lote ni haramu, ikawa yeye kila kitu ni haramu. Naona, lakini ikiwa baadhi ya kasbi yake, yani baadhi ya chumo lake ni la haramu, hapo itafaa mal karaha, fayajuzu mal karaha. Na kadri mtu inapokuwa anakula chakula cha mtu ambaye chumo lake ni la haramu akthara wa akthara, na ndivyo inapokuwa karaha inakuwa nini, kule kuchukiza kunakuwa kunazidi. Kwa hiyo iwe kasbi yake ni halali. Ashartu alkhamis, sharti la tano, alla tatadhammana alijaba isqata wajibin, alla tatadhammana alijabatu isqata wajibin, kwamba kusio kule kuitikia wito kuna voromosha jambo la wajibu. Kama mtu akikwambia kwamba njoo kwenye harusi yangu, ukienda basi jambo la wajibu linafanyaje? Linaanguka chini. Mithlu dhaka salati al-fajr, mfano kuacha salati al-fajr, ikawa hiyo harusi yeye amepanga kwamba ndoa itakuwa baada ya salati al-isha, lakini na bwana harusi atahudhuria kuanzia saa 5, kwa mpaka zile shughuli zote zinaisha itakuwa inakuja mpaka saa 7. Kwa hiyo mpaka ninarudi kutoka harusini nitafika saa 8, nikilala nitapita nitapitiliza nini salatu al-fajr itanipita. Hapo si wajibu kujibu nini, si wajibu mtu kujibu nani, itakuwa ni mustahabu, inawezekana isifai kabisa. Asadis, sharti la tano, adamu dharar, ay asadis, sharti la sita, adamu dharar ala almujib, adamu dharar ala almujib, yasipatikane madhara kwa yule mwenye kuitikia wito. Adamu dharar ala almujib, yasipatikane madhara kwa yule mwenye kuitikia wito. Mithlu an tahtaja au mithlu an yahtaja an tahtaja ila ijabati ad-da'wa, mithlu an tahtaja ijabatu ad-da'wa as-safara, kwa mfano kuhitajia kule kujibu na kukubali ule wito wake kwamba safari, kule kujibu wito kunahitajia mtu afanyeje? Kunahitajia mtu asafiri. Wamfarakata al-ahl, na kuwatenga nini, kuitenga familia, kwamba mtu atatumia muda mrefu yuko mbali na nini, na familia yake. Kwa hiyo hapo itakuwa sio nini, itakuwa swala hilo sio wajibu kwake yeye, inakuwa ni nini, inakuwa ni mustahabu. Na hayo masala yataangaliwa kutokana na namna hali ilivyo.
Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, almukafatu ala sani, almukafatu ala sani, kumlipa yule aliyekufanyia wema. Almukafatu ala sani, kumlipa yule ambaye amefanya wema. Wa faidatu mukafa, wa faidatu mukafa, na faida ya mtu kumlipa aliyefanyia wema, faida ya kumlipa aliyefanyia wema, idhalatu dhafi, ni kuondoa ule udhaifu, alladhi dakhala fil qalbi, udhaifu ambao umeingia kwenye moyo, bisababi alma'rufi almasnu'i laka, kwa sababu ya ule wema ambao umefanyiwa. Kwa nini? Kwa sababu lianna al-insana hinama yusna'u lahu ma'rufun, kwa sababu mwanadamu anapokuwa amefanyiwa wema, fa inna qalbahu yankasir, hakika moyo wake unavunjika. Yani kuna kitu kama udhalili fulani unafanyaje, unapatikana kwa yule aliyemfanyia nini, ihsan. Wa kamalu tauhid yanfi inkisara qalbi al-abdi bi ahadin min makhluqati Allah azza wa jalla. Na ukamilifu wa tauhidi unakataza na unakataa kule kudhoofika moyo wa mja yoyote, wa kiumbe yoyote, ukawa umemdhalilikia kiumbe, haifai kwa namna yoyote. Sasa ili uweze kuondoa ule udhalili uliopatikana katika moyo wako, basi mfanyie wema yule angefanyaje, mfanyie mkafa, lipa ule wema aliyofanyaje, aliyokufanyia. Imefahamika hiyo ya ikhwa? Tayib. Jambo la pili, yani faida ya pili ya kulipa mkafa, tashjia wa dhawi al-ma'ruf, ni kule kuwahimiza wale watu ambao wanafanya wema ala fi'li al-ma'ruf, pia kufanya nini ma'ruf. Yeye alipokufanyia wema unamfanyia tashjia. Huna jambo ambalo ni majia, jambo la kumpa la kuweza kumlipa, unamuombea nini? Dua, mpaka unajua kwamba mtu huyu nishamfanyia nini, nishamlipa ule wema ambayo amenifanyia. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, anna ad-du'a, kwamba dua mukafaatun, ni mukafaa, ni kumlipa mtu liman lam yaqdir illa alayhi, kwa yule ambaye hajaweza kumlipa wema illa alayhi, isipokuwa kwa hiyo dua. Anna al-mukafaa, anna ad-du'a, kwamba dua mukafaa, dua ni kumlipa mtu aliyefanyia wema, liman lam yaqdir, kwa yule ambaye hajaweza, illa alayhi, isipokuwa hii dua. Kwa hiyo hujaweza kumlipa yule aliyefanyia wema, muombee dua, muombee dua, fanya ilha, muombee sana Allah subhanahu wa ta'ala sana, mfanyie ilha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uone kwamba huyu bwana na huyu mtu umemfanyia wema. Almas'alatu sadisa, mas'ala ya sita, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta turau annakum qad kafatumuhu, kwamba mpaka muombeeni dua mpaka muone na mpaka mdhanie na mjue kabisa, na iwe juu ya dhana zenu kwamba nini mmemfanyia wema. Naam, yaqra. Naam, khali yuadhan thumma ba'da dhalika nukmil hadha albab. Naam, anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akiwa anabainisha al-alfadhu, akiwa anabainisha almanahi al-lafdhiyya, kwamba makatazo ya matamshi. Lakini katika jambo hili, katika mlango huu akaja akawa anabainisha Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala mlango unaosema kwamba la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, haifai kuomba kwa wajhi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Haiombwi, la yusalu, haiombwi biwajhi llahi, kwa wajhi wa Allah, illa aljanna, isipokuwa pepo. Yani haifai mtu kuomba kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maqsudu tarjama, maqsudio ya tarjama, tahrimu suali biwajhi llahi illa aljanna, tahrimu suali biwajhi llahi illa aljanna, uharamu wa kuomba kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pepo. Au ma yastalzimuha, au ma yastalzimuha, au mambo ambayo yanalazimiana na pepo. Au ma yastalzimuha, au mambo ambayo yanalazimiana na pepo. Min alwasaili almuaddiyati ilayha, min alwasaili almuaddiyati ilayha, katika njia, yani miongoni mwa njia ambazo zinapelekea peponi. Min alwasaili almuaddiyati ilayha, miongoni mwa njia ambazo zinapelekea peponi. Fala yajuzu as-su'alu biwajhi llah, haifai kuomba kwa jina la Allah, kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, au biasmaihi ta'ala, au kwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, au bisifatihi, au kwa sifa zake zote, sawa sawa ziwe ni sifa ambazo ni dhatia au sifa ambazo ni khabaria, kama hapo uso ni sifa khabaria. Haifai kuomba al-ashyaa al-haqira, kuomba mambo duni, bali yusalu biha, bali mtu ataomba kwa majina haya, ataomba kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na ataomba kwa yani ataomba kwa sifa za Allah na kwa majina yake. A'zamu al-matalib, mambo makubwa. A'zamu al-matalib, awe anaomba kitu ambacho ni kikubwa. Naam.
عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يسأل بوجه الله إلا الجنة. رواه أبو داود.
Naam. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ametaja dalili hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yus'al biwajhi llahi illa aljanna, la yus'al biwajhi llahi illa aljanna, haiombi kwa waji kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala illa aljanna, isipokuwa pepo. Rawahu Abu Daud, hadithi hii amepokea Abu Daud. وللحديث عند العلماء معنيان، وللحديث عند العلماء معنيان. Na hii hadithi kwa maulama ina maana mbili, yaani maulama wametofautiana juu ya kuitafsiri hii hadithi. Alqaulu alawwal fi tafsiri hadha alhadith, kauli ya kwanza katika kuitafsiri hadithi hii, la tasalu ahadan, la tasalu ahadan, usimuombe mtu yoyote, min almakhluqati, katika viumbe, biwajhi llahi, kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, liannahu la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, liannahu la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, kwa sababu haiombi kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pepo. Wal khalqu, na viumbe, la yaqdiruna ala i'ta'i aljanna, viumbe hawana uwezo wa kuweza kutoa nini? Wa kuweza kutoa pepo. Faidhan, na kwa hivyo basi, la yusaluna biwajhi llahi, la yusaluna biwajhi llahi mutlaqa, haifai kuomba kwa uso wa Allah moja kwa moja. Alqaulu thani, Kauli ya pili katika tafsiri zao maulama katika hii hadithi, annaka idha sa'alta Allah, kwamba wewe utakapokuwa umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala biwajhihi, kwa uso wake, na hapo zinaingia majina yake na sifa zake, fas'alhu aljanna, muombe Allah subhanahu wa ta'ala pepo, wama yastalzimuha, na yale yote ambayo yanalazimiana na pepo, liajli dukhuli fiha, yale ambayo yanalazimiana na pepo kwa lengo la kuingia ndani ya pepo hiyo. Lianna wajha Allah azza wa jalla azim, kwa sababu uso wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Wa idha sa'alta amran min umuri dunya, na utakapokuwa umemwomba Allah jambo lolote katika mambo ya dunia, fala tas'al biwajhi Allah, usiombe kwa wajhi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam,
الأولى النهي أن يسأل الوجه الله إلا غاية المطالب. الثانية إثبات صفة الوجه.
naam. Anasema fi masail alula annahyu an yus'ala biwajhi Allah illa ghayatu almatalib, katazo la kuomba kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa matakwa ya hali ya juu, illa ghayat almatalib, isipokuwa matakwa ya hali ya juu, yani vitu vikubwa. Athania ithbatu sifati alwajh, kuna kuthibitisha sifa ya wajhi, ithbatu alwajhi sifati alwajhi lillahi azza wa jalla, kuthibitisha sifa ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na uso, wa anna wajhahu laysa kalwujuhi, na kwamba uso wa Allah subhanahu wa ta'ala sio kama nyuso nyingine, na kwamba uso wa Allah subhanahu wa ta'ala sio kama nyuso nyingine. Fa wajhu tabaraka wa ta'ala yaliqu biwajhi, yaliqu bi'azamatihi, kwamba uso wa Allah subhanahu wa ta'ala unaendana na ukubwa wake na namna yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyo. Na hayo insha Allah subhanahu wa ta'ala yatakuja katika masala al-asma wa sifat, katika al-aqida at-tahawiyya, katika aqida al-wasitiyya na al-aqida at-tahawiyya na vinginevyo, katika vitabu vingine ambavyo tutazungumzia masala mazima ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Na itikadi ahli sunna wal jamaa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na uso, na Allah subhanahu wa ta'ala na sifa, ana sifa mbalimbali, na sifa zake sio kama sifa za viumbe, bali sifa zake zinaendana na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyo. Na tofauti ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama tofauti ya nini? Ya sifa za viumbe, yani tofauti yake, tofauti ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilivyo ni kama vile ilivyokuwa tofauti ya yeye mwenyewe Allah na viumbe. Dhati ya Allah sio kama dhati ya viumbe, na dhati ya viumbe sio kama dhati ya nini? Ya Allah. Kwa hiyo pia sifa za Allah sio kama sifa za viumbe, na sifa za viumbe sio kama sifa za nini? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wanasema kwamba alkalamu fi dhat kalkalam fi madha? Fi sifat. Maneno ambayo yanazungumzwa katika sifa, katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia ndio hayo hayo maneno ambayo yanazungumzwa katika nini? Katika sifa. Ukimuuliza yule ambaye anasema kwamba akaanza kuitafsiri sifa ya wajhi na ukanusha kwamba Allah hana uso na kusema kwamba Allah ana uso, utamfanya Allah kuwa ni mujassama, kwamba Allah ni jismu, ni kiwiliwili. Na sisi pia tunamuuliza kwamba je, unathibitisha kwamba Allah ni dhati? Anasema naam. Je, binadamu ni dhati? Anasema naam, lakini dhati ya Allah sio kama dhati ya nini? Ya binadamu. Tunamwambia vile vile sifa ya uso wa Allah ulivyo sio kama sifa ya uso wa binadamu na vitu vinginevyo. Ikiwa binadamu na viumbe wote kwa ujumla wanatofautiana katika sifa za uso, uso wa binadamu sio kama uso wa mbwa, Na unathibitisha kwamba mbwa ana uso. Uso wa paka sio kama uso wa sungura, na uso wa sungura sio kama uso wa nini, wa tembo, na uso wa tembo sio kama uso wa ngamia, na uso wa ngamia sio kama uso wa mbuzi. Na vyote hivyo ni viumbe vinatofautiana uso. Mimbabi aula kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anao uso, na huo uso unatofautiana na uso wa viumbe wake. Wa naktafi bihadha alqadar, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam.